Hii ni advantage kwa klabu yetu na timu yetu. Sisi ndio club pekee katika clubs 8 za Afrika zinazocheza Champions League ambazo zimepata fursa ya kutumia washabiki wake. Unajua Waarabu mshabiki ni mtu muhimu sana.
Sana.
Kwa hiyo na wanajua nguvu ya washabiki ilivyo.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo inawatisha kweli kweli. Sasa lazima tuitumie effectively. Kwa hiyo tunaomba washabiki wetu. Tumepewa nafasi 30,000. Nimesikia sikia huko kwenye viwambaza kuna mbinu zinafanyika washabiki wapungue. Yaani hiyo namba kutoka 30,000 izidi kupungua, baada ya 50% iwe 25%. Mpaka sasa hivi haijaja official. Tunawaambia hizo
Yaani fitna za nani hizi? Fitna za nani? Al Ahly wenyewe.
Unajua, ngoja nikwambie, Al Ahly wenyewe pale Misri, ukishuka airport kama unachukua taxi, kitu cha kwanza dereva taxi akushaingia kwenye gari anakuuliza unaijua Al Ahly? Yaani hapa Tanzania unajua ukifika Moshi pale mgeni si utaona unajua mlima Kilimanjaro.
Kitu cha kwanza nakuuliza. Ndio.
Kule Misri kitu cha kwanza unaijua Al Ahly? Unaipenda? Yaani ile Al Ahly ni serikali ndani ya serikali. Makao makuu ya CAF, 90% ya wafanyakazi wa CAF ni washabiki wa Ahly.
Wa Al Ahly.
Ahly ni kitu kingine. Unajua nyinyi mnazungumzia Ahly labda sio kama Simba na Yanga. Ahly ni zaidi ya timu. Wenyewe wanasema Ahly ni serikali ndani ya serikali. Ushawahi kusikia habari ya Muslim Brotherhood wale wa Egypt?
Ndio.
Unajua na vurugu zao 99% wale ni fans wa Ahly. Ahly ni kitu kingine. Ahly ni nchi kamili tu. Ukenda pale Ahly makao makuu utajua ni imeajiri wafanyakazi zaidi ya 8,000. Sisi Simba na management zima hatufiki 30. Sheikh, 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 Sheikh. Ahly ni jambo lingine. Tunakwenda kupambana na dude kubwa hivi. Lina mbinu, lishashinda ubingwa wa Afrika mara 8. Brother, unaiwezaje kuizungumza Ahly kama timu nyepesi? Kwa hiyo mbinu yoyote sasa hivi unaweza kuifanya, lakini sisi hodari na sisi tukiwa nyumbani, mind you, don't forget it.
Na kona zenu.
Mnajiweza.
Don't forget it. Sisi sio dhaifu.
Bwana George alikuwa na swali.
Haji, yeah, vipi kuhusu afya za wachezaji? Kuna majeruhi yoyote ama wote wako fit 100%?
Bahati swali hilo huwa napenda kumuuliza daktari kabla ya kwenda kuzungumza na waandishi. Amenithibitishia kwamba so far mchezaji ambaye alikuwa na majeruhi serious kabisa ni Boko, lakini ameshaanza training. Mazoezi ya leo yatampa njia kocha kama anaweza akamtumia kesho vipi, lakini ameshaanza gym na ameshafanya mazoezi na wenzie.
Okay.
Hatujui itakayojiri mpaka kesho, lakini kwa ahadi sasa wachezaji karibu wote wale ambao tunawatarajia wameshakuwa wako vizuri, na hata wale ambao walibaki kwa ajili ya corona kule Kinshasa
Kongo.
Yeah.
wamesharejea na wamefanya mazoezi na wenzao wanaendelea vizuri. Hatuna kusema kweli mgonjwa wala majeruhi kwenye wigo wa Simba.
Kwenye kichwa chako umetengeneza picha ya mechi labda inaweza ikawa vipi? Inaweza ikawa kama Simba walivyocheza kule Kongo, kwa sababu nimekusikia ulivyosema kwamba kocha alitoa maelezo kwa Miquissone kwa sababu ya Shaban Juma. Kwa bahati mbaya labda kwetu sisi huku wa Tanzania, Al Ahly wana mafullback kama Shaban Juma. Kuna Hani, kuna Malu, sijui kama atakuwa amepona, lakini hata yule mbadala wake naye ni wazuri sana kwenda mbele pia.
Kwenye kona ndio.
Mashabiki wa Simba wanaweza kuwa wametengeneza picha Simba labda kwa Mkapa atacheza expansive football, wanafunguka. Inaweza ikawa vile vile kufunguka kulinganisha na mafullback wa Al Ahly, ama itakuwa vile vile kama ilivyokuwa Kongo kwamba tuwe discipline nyuma afu tusubiri nyakati zetu za kushambulia.
Ni sijui mwalimu atakuja na kitu gani, lakini kama nilivyosema mwanzo kabisa, bila shaka mbinu zake zitamtaka apate points 3 na zitampelekea atake points 3.
Yeah.
Vipi atazitumia mbinu hizo? Ni jukumu lake, ila kitu ambacho nina hakika nacho, unajua mechi hizi sisi wengine huwa tunazisoma, yaani kabla ya mechi hivi unaiwaza mechi itakuwaje toka dakika ya kwanza, jinsi mpira utakavyokuwa, yani unaisoma mechi, unaisoma. Kila nikiisoma mechi itakuwa ni mechi yenye pressure kubwa.
True.
Unajua Ahly wanaposogea kwenye final third ni kama vile nyuki wanapokuja kumwattack binadamu hivi. Wanapishana wale Waarabu, shenge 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 shenge. Yaani unaweza ukapata kichaa kwa watu wenye mioyo midogo kama sisi.
Ni lazima uwe na chupa lako kubwa la maji hapa au na energy drink yoyote ambayo itakufanya angalau uweze kuangalia ule mchezo kwa dakika 90. Lakini mimi na matumaini sana na pale pale namna wale defenders watatu sasa hivi wanavyocheza. Wawa, Onyango pamoja na Lwanga,
Onyango.
Ruangwa
na jinsi goalkeeper anavyokuwa sasa hivi aishi.
ana improve.
Tulikuwa na shida kuna wakati kucheza crosses, kucheza na kona.
Yeah. True.
Iangalie Simba, usiangalie kwenye mechi na Vita, iangalie mechi na Biashara tu. Ni moja ya kipimo kizuri cha namna defenders wetu wanavyocheza na goalkeeper wetu. Wale Biashara, ule mwalimu wao Baraza ni mwalimu mzuri sana.
Sana.
Wao wakajua udhaifu wa Simba, labda tutumie sasa crosses zote zile zote, Onyango zote alikuwa na clear yeye mwenyewe na wao na Lwanga, yani zile zote zikipigwa ni chakula. Baadaye mpaka Baraza akaamua sasa kutumia mbinu nyingine. Aishi sasa hivi anafoka sana pale nyuma, kiasi cha kwamba mechi na Vita nadhani ulipiga kona zaidi ya 6-7, I'm not sure, lakini zote zile zote hakuna madhara yoyote, tunacheza wenyewe. Kwa hiyo hiyo eneo hilo litatupa nguvu sana. Ukumbuke mechi na Ahli kule walifunga goli 5, nadhani goli 3 walipata kupitia set pieces, kitu kama hiki. Hiyo ni hatari sana.
Hata Vita alipata goli 2 pia kwa set pieces.
Vita ile. Yes, goli 2. Kwa hiyo hii ni hatari sana.
Yeah.
Tulikuwa tunacheza katika muonekano wa timu nyepesi sana, lakini sasa hivi eneo hilo liko vizuri. Lakini nguvu yetu nyingine iko kwa Chris Mushimba Mugalu. Unapokwenda kucheza mechi kubwa zile, unahitaji striker anayeweza kuwa hold defenders. Yaani Mugalu anaweza akareceive mpira akakaa nao hapo akawasubiri wenzie. Ana control ball yake ni kubwa sana kiasi cha kwamba anaweza akatan kulia, akatan kushoto na mpira uko kwenye mguu wake. Lakini hakuna striker yeyote Tanzania, yoyote, narudia, yoyote kutoka timu yoyote ile ambaye mpira long ball zile zikipigwa Mushimba anaweka juu hapa, anashuka nao hapa. Baba watoto ili walikuwa mastriker wakubwa, lazima uwe mtu yani kama zamani kama ulimuona Kitwana Manara hivi, anaruka juu na watu watatu anaweka kifuani anashuka hapa chini.
Baba
Hapo anasubiri wenzie. Hasa kuwa na quality players wa level hiyo wananipa matumaini. Sasa hapo sijazungumzia Mungu ajalie ubora wa Chama ufikie over 75%. No doubt kwamba wanakula mbili wale. Akifika tu 75% ya ubora wake. Yaani Chama yule Chama tunayemjua sisi akifika, unajua shekhi, kila timu ina mwenyewe. Kila msikiti una imamu wake. Kila kanisa lina mchungaji wake. Ushindi wa Simba, mchungaji wetu ni Clatous Chota Chama akiwa katika ubora wake 75%, hatufungwi na timu yoyote.
Sawa. Simba wafungwi. Chama akiwa katika ubora wake asilimia 75
75 tu.
Wala hahitaji, akifika 100 tunamfunga mpaka Barcelona hiyo.
zinatosha. Bwana.